Bwana Yesu asifiwe. Ya karibuni katika fundisho fupi la Biblia. Acha tuangalie kitabu cha Wafilipi 3 mstari wa 2. Maandiko yanasema, jadharini na mbwa wale watenda maovu, jadharini na wale wajikatao miili yao, wasemao ili kuokoka ni lazima kutahiriwa. Mbwa. Hawa mbwa ni kina nani? Ya maana Mungu anatuambia tujadhari na mbwa wale watenda maovu. Ina maana kama mimi ni mtenda maovu, mimi Mungu ananiita mbwa. Na kama wewe ni mtenda maovu, anakuita mbwa. Hawa mbwa ni kina nani? Ya acha tusonge mbele na neno. Maandiko huwa yanajifafanua yenyewe. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 15, maandiko anasema huko nje wako mbwa. Huko nje wako mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu na kila mtu apendaye udanganyifu na kuufanya. Hawa ndio mbwa ambao Wafilipi 3 mstari wa 2 inatuonya tujihadhari na wao. Ya, watakatifu ndio wanaambiwa wajihadhari na hawa mbwa. Jihadharini, inasema jihadharini na mbwa wale watenda maovu. Ya Wafilipi, kanisa ambalo ni la watakatifu, ndo Paulo alikuwa anawaonya wajihadhari na wale mbwa. Na yeye Roho, na yeye Kristo kupitia ufunuo ambao alikuwa anampa Yohana, bado anarejelea lile lile, anamwambia huko nje, huko nje wako mbwa, yaani wachawi, watu ambao wanakesha kwa waganga, hao ni mbwa. Watu ambao wanaroga, hao ni mbwa. Yesu Kristo hana wasiwasi, hana shaka akiwaita mbwa. Kwa nini? Ni watenda maovu, watu wa kubeba irisi. Haufanyi biashara bila irisi, wewe ni mbwa. Na Mungu anataka ugeuke. Yeah. Ukiangalia ukisonga mbele anasema kuna wazinzi. Wazinzi hao ni mbwa. Na Yesu Kristo hana shaka hata akiwaita mbwa. Yeah, pia watu wa mataifa ambao hawajaamini, mtu yeyote ambaye hajaamini imani ya Kristo, huyo ni mbwa. Maandiko yako wazi. Unaweza soma pia story ya mwanamke Mkananayo katika Mathayo 15, natumai mstari wa 21 ukiteremka. Naye Mungu ni mwaminifu, hata nimeifungua hapo hapo tu. Ya Mathayo 15 ukiangalia mstari wa 26, maandiko anasema Yesu akajibu, si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Huyu alikuwa mwanamke Mkananayo ambaye alikuwa ni mtu wa mataifa kama wewe na mimi tulivyo watu wa mataifa. Lakini tukiokolewa tunakuwa Wayahudi wa kiroho, Waisraeli wa kiroho. Lakini mpaka tuzaliwe mara ya pili katika mauti ya Kristo, sio kutumbukizwa kwa maji na kuambiwa umeokoka. Haubatizwi ili uokoke, unaokoka ili ubatizwe. Ya ubatizo wa Roho unafanywa na Mungu mwenyewe, alafu ubatizo wa maji mengi ni wa kuthibitisha Morris ama Judith ama mtu mwingine yule ameamini kazi ambayo ilifanyika msalabani kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa, na imefanyika katika moyo wake. Sio kushuhudia Yesu ni Bwana. Wokovu ni zaidi ya kushuhudia Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wokovu ni zaidi ya hivyo unashuhudia ati Yesu ni Bwana na uko katika uzinzi, uasherati, unafiki wa kila aina. Na hizi mbwa zote zimejaa makanisani zinazokiri Yesu ni Bwana, lakini ziko kwa uzinzi. Ukweli usemo, tumechoka kubembelezana na watu sasa. Kwa nini mnahuzunisha moyo wa Mungu? Mnasikitisha moyo wa Mungu. Kwa nini tukae maisha ya kusikitisha Mungu? Wakati alitoa dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi, tukae maisha masafi? Tutakuwa wajinga, wapumbavu, tukifa na kuingia jehanamu kwa sababu ya zinaa, sababu ya ngono. Ya wengine wanapenda ngono na wanatoa mimba, hawataki kuzaa watoto wale, lakini wanapenda ngono. Ya mtu yote ambaye anatenda dhambi Mtu yote ambaye anafanya maovu, maandiko yanasema huyo ni mbwa. Ya huyu mwanamke, mstari wa 20, Mathayo 15:26, Yesu alimwambia si haki kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Je, huyu mwanamke wakati Kristo alimuita mbwa alikubaliana na Yesu ama aliambia Yesu mimi sio mbwa? Huyu mwanamke maana alijua kwamba astahili, astahili kabisa, astahili hata mtoto wake Kristo amponye. Alimwambia kweli Yesu, mimi ni mbwa. Je, wewe unakubaliana na Mungu kwamba wewe ni mbwa? Wewe ambao unafanya uzinzi na kwa kanisani, unafanya uasherati, unachukua bwana wa mtu, unachukua mke wa mtu, unalala naye kwa guest. Je, unakubaliana na maandiko kwamba wewe ni mbwa? Basi kama ukubaliani na neno la Mungu kwamba wewe ni mbwa, wewe ni mnafiki. Na wewe ni mmoja kati ya wale ambao hawajachaguliwa kuokolewa. Yeah. Kuna watu hawatawahi okolewa, watakufa katika dhambi na watawekwa jehanamu, na Mungu atatukuzwa, atabaki kuwa mwenye haki. Ya 27 ukiangalia Mathayo 15 verse 27, huyu mwanamke alikubaliana na Yesu maana alitambua yeye ni mbwa, yeye ni mtu mwenye dhambi. Mwenye dhambi yeyote ambaye Mungu amemwonyesha ufunuo wa dhambi zake na akampa huzuni ya kimungu, akampea toba na analilia Mungu rehema ampe wokovu, huwa anajua vyema hana lolote jema ndani yake na hana chochote ambacho anaweza fanya ili aokolewe. Hatuokolewi kwa kuwa tunafanya, hatuokolewi kwa sababu ya matendo ya haki, tunaokolewa kwa njia ya imani, kwa neema. Hilo weka katika moyo. Huyu mwanamke alijua vyema sina lolote naweza kuja nalo mbele la Kristo, mimi kama mtu wa mataifa Mkananayo, ili aponye mtoto wangu. Chenye naweza fanya tu ni kushuka na kunyenyekea. Na huyu mwanamama alishuka, alinyenyekea. Lakini wewe unataka uokovu, uko kwa toba, unalilia Mungu akuokoe, lakini unakuja mbele zake na kiburi, unakuja mbele za Mungu ukimuita baba, wakati maandiko yanasema mtu yeyote ambaye hajaokoka ni mwana wa Ibilisi. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10 na wa 8 pia. Maandiko atakusaidia zaidi. Huyu mwanamke alimjibu Yesu, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa, mimi ambaye ni mzinzi mwasherati, hata mimi ambaye ni mbwa. Yeah, alikubaliana na Mungu akamwambia, lakini Bwana, hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza za bwana zao. Wakati huu wokovu ulikuwa ni kwa ajili tu ya watu wa Wayahudi ama Waisraeli. Wokovu kwa watu wa mataifa umefika wakati Kristo amemtokea Paulo na akamtuma kwa ajili ya watu wa mataifa. Lakini kuna wale baadhi alikuwa bado anawatendea mema, alikuwa anawaponya. Kwa nini? Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Lakini swali langu katika aka kasomo ambako ni kafupi tu, Mungu amependa tuzungumze, tujue kwamba je, mimi nakubaliana na neno la Mungu kwamba mimi ni mbwa? Mimi ambaye ni mtenda maovu, mzinzi, mwasherati, je, nakubaliana na Mungu kwamba mimi ni mbwa ama napigana na maandiko? Kama uko katika uovu aina yoyote, kama Kristo hajaumbika katika moyo wako, kama moyo wa jiwe hujang'olewa na ukapewa moyo wa nyama, kama hujapewa roho mpya ambaye ni Roho Mtakatifu wa Kristo, my friend, hauna nguvu ya kushinda dhambi. Wewe ni mtu wa mataifa ambaye hana Kristo ndani yake, na ukifa katika hiyo hali, Mungu anakuweka jehanamu na atahesabiwa haki, atabaki kuwa mwenye haki, atatukuzwa. Huko nje wako mbwa ya wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu, wenye wanainamia sanamu za Maria, hao ni mbwa. Wakatoliki ambao wanabusu sanamu ya Maria, hao ni mbwa. Kutoka 20 mstari wa 3 na wa 4. Mungu anasema usiinamie sanamu yoyote ya kuchongwa na usiwe na Mungu mwingine ila mimi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hawezi akashiriki utukufu wake na mtu mwingine. Alafu mnatengeneza sanamu ya Maria na kuomba Maria tuombee. Wanafiki wa Katoliki, mbwa. Mungu anataka mgeuke.
Anataka mgeuke Mungu, mtubu. Wagalatia 5:19 hadi 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati. Uasherati ni tendo la ndoa nje ya ndoa. Yeyote anayeufanya huyo ni mbwa. Mzinzi, uzinzi ni tendo la ndoa mahali hapana ndoa. Hujaoa, hujaolewa, hujaoa na hujaoleka, wewe ni mbwa kama unafanya tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni kwa ajili ya wanandoa. Wafisadi hao ni umbwa, waabudu sanamu wa Katoliki na mtu yeyote ambaye anaabudu sanamu. Sanamu pia inaweza kuwa chochote ambacho unakidhamini zaidi ya Mungu. Wewe pia ni mbwa. Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawa mbwa wote, hawa mbwa ya Wafilipi 3 mstari wa 2, jihadharini na mbwa wale watenda maovu. Hawa mbwa wote ambao wanafanya haya maovu hawataurithi ufalme wa Mungu. Hivyo ndo Mungu anasema hawatarithi ufalme wa Mungu wasipochukua hatua ya kugeuka na kutubu. Toba ni kutambua dhambi zako, unaungama mbele za Mungu, unatubu na unageuka, unaweka imani kwa Yesu Kristo, sio kukaa katika ujinga na upumbavu, kujifurahisha katika ngono na hata hamtaki kulea watoto, wanafiki. Ufunuo 21 mstari wa 8, tuzidi kuona umbwa. Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Hawa wote pia ni mbwa, na Mungu anasema hawa mbwa mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hawa mbwa ili waepuke huu moto waepuke ziwa la moto mpaka watubu, waeke imani kwa Yesu Kristo. Mioyo yao mihovu ambayo iko na mbegu ya dhambi kutoka kwa Adamu wa kwanza mpaka ing'olewe, wapewe moyo mpya, moyo wa nyama. Ezekiel 36 verse 26 and 27. Huo ndio wokovu. Mungu anasema nitang'oa, nitawapa moyo mpya na roho mpya. Nitang'oa moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama na kuweka roho mpya ndani yenu ili mpate kutii amri zangu. Bila roho wa Kristo hauwezi ukatii amri zake. Na ndio maana unaona unakiri kwamba umeokoka na uko kwa uzinzi, uko kwa ulevi, uko kwa uasherati, uko kwa masturbation, uko kwa kupiga punyeto, uko kwa wizi na uko kanisani. Mbwa zimejaa makanisani. Na sina wasiwasi nikishiriki hili somo ambalo Mungu amelitia katika moyo wangu. Limekuwa likinichoma kweli. Kwa nini? Nahuzunika na huu uovu ambao watu wanakiri Yesu ni Bwana, Mwokozi wa maisha yangu, na wanafanya uzinzi hadharani, wako katika ukahaba. Haitoshi, wokovu sio kusema nimeokoka ati Yesu ni Bwana. Huo sio wokovu. Wokovu ni wakati umekutana na Kristo na Kristo akakabiliana na wewe kama vile alivyokabiliana na Paulo. Ya wokovu ni Kristo akabiliane na wewe na akuweke chini, avuje kiburi. Maandiko anasema neno langu ni kama nyundo, neno la Mungu ni upanga wenye makali kuwili. Na kama hili neno alivunji kiburi ndani yako likakuweka chini, ukatubu na kugeuka na kuweka imani kwa Kristo, utakufa na utaingia jehanamu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10. Acha tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana 3 kwanza mstari wa 8. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yeyote ambaye atenda dhambi ni wa Ibilisi, na huyo ni mbwa. Kwa sababu Ibilisi amekuwa akitenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziangamize kazi za Ibilisi. Yeyote anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, huyo ni mbwa. Kiangalia mstari wa 10, hiyo hiyo Yohana, First John, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 10.
Maandiko yanasema kwa jinsi hii tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu na pia watoto wa Ibilisi. Yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Ya, kama unachukia ndugu yako wewe ni muuaji. Kama unachukia ndugu yako hautokani na Mungu. Wewe ni mwana wa Ibilisi. Kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Wasiotenda haki sio wana wa Mungu. Ya, kama unamchukia ndugu yako wewe ni muuaji, na imeandikwa. Na sina shaka nikikuita mbwa. Kwa nini? Moyo wako umeujaza chuki, hauna msamaha. Na unataka Mungu akusamehe. Hautawahi samehewa wakati hausamehe. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Ya, muuaji hana uzima wa milele ndani yake, huyo ni mbwa. Na huyo mbwa asipotubu, Mungu anamweka jehanamu. Mungu ambembelezani na wenye dhambi ambao hawataki kutubu. Tuangalie suluhisho. Suluhisho la kutoka kuwa mbwa na ufanyike mwana wa Mungu ni kupitia toba. Tubu dhambi zako na ugeuke. Chochote ambacho kinaweza kutenga na upendo wa Mungu, chochote ambacho kinaweza kuzuia usiingie mbinguni, kama ni mkono kata. Hiyo ni toba ambayo Kristo alikuwa anazungumzia. Nimewashuhudia Matendo ya Mitume 20 mstari wa 21. Nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani kwamba imewapasa kumgeukia Mungu na kutubu dhambi na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo tu ndo suluhisho. Toba ni kutambua dhambi zako, unaungama mbele za Mungu, unatubu na kugeuka na kuweka imani kwa Kristo ambaye alisulubiwa. Tuangalie Yohana 3 mstari wa 14. Kama vile Mose alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie hawe na uzima wa milele. Na Kristo aliinuliwa tayari, hatusubiri ainuliwe tena. Aliinuliwa kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa. Soma waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 20. Inasema Yesu alichaguliwa kabla hata misingi ya ulimwengu kuwekwa ili atuokoe kutoka maovu. Kwa hivyo Kristo aliinuliwa na asubiri kuinuliwa tena. Hakuna dhabihu tena kwa ajili ya dhambi. Usifanye uzinzi ukifikiria Yesu atasulubiwa tena. Alishasulubiwa, alishasulubiwa. Unastahili tu uweke imani kwa hiyo sadaka ambayo ni Kristo. Ukiangalia mstari wa 16 maandiko anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo baada ya kuona dhambi zako na ukapata huzuni ya kimungu, ukapata toba na ukapata toba, mwisho ni imani, uamini kazi ya msalaba kwa kumtazama Kristo, kwa kuweka imani kwa kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani. Yesu aliinuliwa ili tumtazame na tuweke imani kwa kazi ambayo aliikamilisha kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, na akafunuliwa wakati huu wetu. Kwa hivyo kuwa makini wakati unaendelea kukaa katika uzinzi na uasherati. Hakuna dhabihu inayobaki kwa ajili ya dhambi. Wakatoliki, mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni Yesu Kristo, sio Maria. Wacheni kuwa wanafiki watu wa Catholic. Hiyo iko wazi ukiangalia Warumi 5 mstari wa Warumi 5 mstari wa 10 10 na 11. Kwa kuwa kama tulipokuwa adui wa Mungu tulipatanishwa naye kwa njia ya kifo cha mwanawe, si zaidi sana tukiisha kupatanishwa tutaokolewa kwa uzima wake. 11. Lakini zaidi ya hayo pia tunafurahi katika Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake tumepata upatanisho. Maria sio mpatanishi wa wanadamu na Mungu. Maria alimzaa Yesu ili Yesu atupatanishe na Mungu. Mpatanishi kati ya wenye dhambi na Mungu ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Mathayo 1:21 inasema, naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi zao. Wacheni kubatilisha maandiko, watu wa Katoliki. Mungu awazungumzie, Mungu arehemu nafsi zenu.